Is, yani love iko wicked sana mwanangu.
It is wicked. Sijui kwa nini
I don't know too, but love is wicked, you know?
hivi.
Yes, man. Guys, kama ni kwanza unafungulia radio yako right now, kipindi ambacho kimetoka ni Kipenga. Right now ni The Cruise EastAfricaRadio, big and heavy blown shout out kwa kwamba unaendelea kucheki na sisi kupitia Instagram account yetu kama EastAfricaRadio. Ndio kwanza tumeanza The Cruise right now. Mimi nataka Connie Bell, nataka Medusa all day every day, you know? Leo naweza nikaongea.
Yo. Yes, of course. Nakuona uko na vibe, uko na energy.
Kwa kweli.
I can see you. Facial expression. It mean uko very well, uko good. By the way, big shout out to all guys who are listening right now. And today, I would like to use English. Today, The Cruise is going to be in English on my side. But I will let Connie Bell do Swahili just to you guys, because I know some of you ninjas might be not good in English. You know what I'm saying?
Yeah.
Love is Wicked from Brick and Lace. Back in those days, my G, back on those days, back in time.
Yeah, man. Back on those days. Hivi kuna mtu ambaye hajacheza hii ngoma? Hii ngoma actually ni ya millennials, you know?
You know, of course, it's million. Gen Z can't understand the song.
Gen Z hawawezi wakaelewa kabisa. Yani ni millennials, ilikuwa kwanza mwaka 2007, man, wakati man this song ilikuwa wakati imetoka everything was going, I say it was fire.
Yo, back in time was cool. It was fire. And the good thing is, they came to Tanzania, they did a show.
Yeah. Big shout out to East Africa Radio, East Africa TV.
Yeah, it was nice. You know what I'm saying?
Tuliwaleta Brick and Lace.
And by the way, I had an information that Brick and Lace right now in Jamaica, they are listening to the show.
Oh my God.
Yeah, they are watching out through YouTube.
Wow.
We are globally.
So big shout out to Brick and Lace right now.
Yeah.
Wanasikiliza show na kututazama kupitia YouTube kama East Africa Radio.
Yes.
You guys, sisi tunawakubali kinoma noma kutokea Jamaica.
Yes.
Lakini sasa hivi wametoa ngoma mpya inaitwa Prove.
Yeah. Yeah, they have a new joint called The Proof.
Yes. Na yeah, by the way, after a long time of yeah.
It's a reunion. After a quite, yeah, being silent, then they come back with the new joint called The Proof. And of course, it's a major hit, I can see.
Yes, man. It's a really big song.
They are relevant. They're still relevant. You know, I thought they might be somehow oldish, but they surprised me with the joint. The joints sound too.
Mbona samahani, no samahani, mbona unaongea sana Kiingereza? Samahani.
I told you today I'm going to speak English because nimegundua wasanii wengi hawajui Kiingereza.
Hey.
So I will represent, siwezi kukubali Tanzania tudhalilike kwa sababu ya Kiingereza. So I'm here to cover the gaps.
Mimi nimekaa hapo hapo. Big shout out to Susan by the way, lakini pia Susan kutokea digital kule, lakini pia kwa wanangu wote ambao wapo kwenye daladala sasa hivi wanasikiliza show.
Yes. Yeah.
Man, you guys,
And today you are in trouble. No Swahili on my side.
yeah. You guys, yani kuna watu sasa hivi
Let me try to use the school fees of which my dad paid.
wako kwenye public transport, kwenye daladala. Big shout out to dereva hapo na man, yeah, big shout out pia kwa wote ambao mpo.
Woo. Where's the daladala heading?
Eh?
Hajakwambia daladala ina head wapi?
Ngoja nimuulize kwanza daladala ina head wapi?
Inaelekea wapi? Tuwape shout out. Shout out to you Suka and shout out to you conductor. You're making things go easy. You know, people are tired right now. They have to listen to the number one Vijana show. The Cruise is number one Vijana show. Of course, Gen Z, this is your show. We don't speak hard stuffs. It's not for my hard news.
Akasema leo kweli umeamua.
Yeah. Let me try use my school fee.
So guys, leo tunazungumzia kundi ambalo lilikuwa linafanya vizuri kabisa chini ya Konvict Muzik, lebo ambayo Akon ndo alikuwa mwanzilishi wa lebo hiyo.
Yeah.
Actually, Brick and Lace, hakuna mtu anaitwa Brick wala Lace pale, hakuna.
Yes. Hakuna.
Yani hakuna. Mmoja anaitwa Naila na mmoja anaitwa Nayanda ama Nyanda.
Nyanda. Yes, of course, you have tried to pronounce it in a way that it is supposed to be pronounced in Nayanda, right?
Yeah.
But Nayanda, me on Sukuma word, on my Sukuma language, I call it Nyanda. Nyanda means a young guy, a youth, from 20 to 35, there to 40, Nyanda. So big shout to Mwanza Rock City. You Manyandas out there, you are the best. By the way, Nyanda ni you are Brick and Lace.
Na Nyanda ni yule ambaye pia amefanya ngoma na Peter wa P Square, you know?
Oh, now I can differentiate them.
Yeah. Kuna yule ameanza hapa, yule Tezo Mapiloka your love, sio yule ni Nyanda.
Now I can differentiate them. Yule ni Nyanda.
Yule Upon the road I can get through my days.
Yeah.
Yule ndo Naila.
Nile.
Ehe, hakuna brick wala lace. Nitakwambia jina limekujaje hilo. Yes. So ni group waliform group wakati wako shule actually. Kwa sababu walikuwa wamefanana sana. You know, hao ni ndugu kabisa.
Ah, the relatives, yo.
Yes. Yeah. So kabla Akon hajawasign, Akon unaambiwa alikuwa ameshawazimia ni kitambo. Yaani Akon kutokana na wao kuimbaimba tu hivi mtaani, walikuwa wanaimba afu wanachaji hela.
Ah. Yeah.
Pesa. Yes. By the way, daladala ni la Mwenge to Buza.
Whoa, Mwenge to Buza, Buza stand up.
Yeah, man, daladala ni la Mwenge to Buza big time, man.
Buza niko na nyinyi hapa.
Afu mimi napapenda kweli Buza. Sema ndo ni mbali na ofisini.
Yeah.
Ila ingekuwa ni me, I've been there a couple of times.
I've never been to Buza, but ni nyuma ya airport kule. Okay, I will one day come there. Buza stand up.
Yeah, man. Yeah, man. So mwaka 2007 walifanikiwa kutoa ngoma yao ya Love is Wicked ambayo ilifanya vizuri pia.
Yeah.
Yes, na hapo hapo ukizungumzia wakaja kutoa pia EP yao chini ya Convict Music. Nilishangaa hawa dada kwa nini hawakufanya ngoma hata moja na Akon wakati ni bosi na alikuwa ni bosi wao. Lakini wakati ninasikiliza interview ambayo Akon alifanya kuhusiana na kazi za hawa dada, alisema hivi, yeye anaamini akiwa bosi hatakiwi kufanya kazi na msanii wake, anatakiwa msanii wake amthibitishie kwamba mimi ninaweza nikaenda bila hata ya wewe ya bosi.
Yes.
Umeelewa eh?
Yeah.
Ina make sense.
Strategy. It's a good strategy.
Strategy.
Yeah, because sometimes doing a collab with your artist, it seems like you are trying to upload him, yani kumpandisha hivi au to upgrade or whatever.
Yeah. Yeah. Kwa hapa Akon anasema kwamba yeye ndo anatakiwa aende akaombe kolabo wao kwa sababu ni wakubwa wamemzidi. So wao waje kuomba kolabo kwake. Umeelewa? Na hizo sana leo Diamond Platnumz hatakiwi kutoa ngoma na Zuchu. Umeelewa eh? Diamond ndo mambo yake.
Lakini strategy, marketing strategy.
Ni strategy sema tu za marketing. Yes. So kwa mwaka 2011 kila mtu akasplit hapo. Wanasema hivi sasa wameamua kusplit ili wajitafute kwa sababu walikuwa wadogo bado.
Yeah.
Yes, so wameamua kusplit ili wajitafute, kila mtu akafanya mambo yake kwa sababu mmoja alikuwa anapenda sana kupresent, kuwa host, you know?
Radio nini?
Yule Naila yule anapenda sana kuwa host, huyu mwingine anapenda sana hip hop, you know?
Oh.
Anapenda sana kuwa ni dancehall, anapenda basi muziki ya dancehall hivyo na hip hop migumu migumu.
Miziki migumu migumu fulani.
So akajitafuta, this time around amejipata. Mwaka 2011, 2012 mmoja akaanzisha podcast yake, 2015 ikafanya pia vizuri Jamaica sana, ambayo ilikuwa ni talk show. You know? Yes, na hapo sasa wakaamua wajilete pamoja. Mwaka 2020 wakasema sasa turudi. Tumekaa muda mrefu sana jamani. Haiwezekani. Turudi. So mwaka 2020 wakawekwa chini kwanza, mnatakiwa kurudi hivi na hivi na hivi. Hawakueleweka. Kila mtu akana mambo yake.
Harakati nyingi.
Harakati zimekuwa nyingi mpaka leo hii wamekuja kurudi na proof. Man, very big.
Yeah. Nimepita pita kwenye Instagram page yao, wameolewa.
Wewe wameolewa.
Naona kila mtu yuko na habi wake afu anamuonyesha kabisa.
Wahabi watu. Wow. Wow.
Na kilichoni surprise ni kwamba they're above 40. Above 40.
Wale wote wawili. OMG.
Try to pitia page zao za Instagram. Nimeona ni wote, kuna mmoja kuna sherekea birthday yake anasema above 40 and still looking like kama nilivyo na nini.
Sema nikwambie kitu, hawa ni wakubwa.
Kwa sababu imagine back on those time, umesema mwaka gani? 2007. Walikuwa katika ile age. Sasa hivi nadhani imepita miaka mingi sana, kama mtoto hapo tayari kabisa ashakuwa mtu mzima anafanya harakati.
Ashakuwa mtu mzima sana yani. Big time man. Yes, nimepita pia hapa niwaangalie umri wao, wamezaliwa lini, but naona wanaandika tu kwamba ni ma fraternal twins, you know?
Big time to them. Ya mapacha wasiofanana.
Yeah. Yani ni mapacha fulani hivi, you know? Ngoja nisahau how old is.
Identical twins na fraternal twins.
Mwanangu kweli wameenda age.
Ni watu wazima.
Wana miaka 50.
50? Mimi nilimwona amesema 40 plus, 40 and above.
Sababu hapo wamesema no.
40 and above. By the way, wako kwenye floor ya 4.
This is
Unajua zile life start at 40.
hapo kidogo kuna kitu hakipo sawa, but everything
Ndo wanaanza maisha yao katika umri wa miaka 40 and so and so.
yes man.
By the way, joint ni kali, Proof ndo ilikuwa ya kwanza kabla ya Love is Wicked.
Yeah, hawa bwana hawa hata miaka 50 hawajafika, hata 45.
Hawajafika 40 hapo, wasema gorofa ya 4.
Hata 45. Yeah.
40 plus.
40 plus.
40 plus gorofa ya 4. So unajua maisha yanaanza katika 40. Kwa nadhani wameshajipata kama watoto tayari washakuwa nao. By the way, we are heading to have an interview with them. Tunatarajia kuwa na interview na wao.
Na kama nilivyokuambia hapo, wanatusikiza sasa hivi wakiwa Jamaica kupitia YouTube wanatutazama, and kupitia platform kama Radio Garden unaweza kutusikiza EastAfricaRadio. Yani dunia sasa hivi ipo tu kiganjani hapo, na information zinaenda at EastAfricaRadio on Instagram na social media zingine zote nyingi nyingi.
Sasa ndugu yangu OG, kuna kitu mimi hapa nilikuwa nataka tukidiscuss muhimu.
Umepatana nao hapo? Muhimu.
Hivi kwa nini lugha imekuwa ni ngumu sana kwa baadhi ya wasanii wa Tanzania? Yaani tuzungumze jinsi ambavyo lugha ya Kiingereza ina umuhimu, kwa sababu unajua hivi unajua lugha ya Kiingereza, tuanzie kitu ni kwamba ni lugha ambayo watu wengi wanaijua. Hata kama inaweza isiwe ya kwanza duniani, ikawa kuna lugha nyingine ya kwanza, lakini ni lugha ambayo ni muhimu, wengi wanaijua.
Yes. Yaani kifupi ni kwamba mimi mwenyewe nilivyoongea Kiingereza dakika 5 tu hapo najisikia paka njaa. Na by the way nishaanza kuambiwa ujizungumza Kiswahili unaharibu. Kiingereza we huwezi. Na mimi nimeona kweli nisitumie nguvu, akili na damu yangu kuzungumza Kiingereza. Ni kweli mostly wasanii wengi Tanzania hawawezi Kiingereza. Na Kiingereza tunakikataa, lakini honest kabisa kiukweli ukweli Kiingereza konibeli hata Mchina anaweza akafanya research yake huko akagundua mabakteria, akafanya research yake akagundua magari na nini, ata publish zile material zake kwa Kichina kwa sababu yeye ni Mchina, lakini ili afike duniani lazima atatransform au majono yake kuja kwenye Kiingereza. Yaani Kiingereza ni universal language. Inaweza isiwe na population nyingi ya wazungumzaji, lakini kwenye publish, yani ukija kwenye swala la kuandika, umefanya ma research yako, umefanya makitu gani, wewe si Mfaransa na nini, ili dunia tuweze kuielewa, lazima ubonge Kiingereza. Kwa sababu kwa mfano Afrika, sidhani kama kuna nchi ambayo utatembea ukutane na wananchi let's say 20, hakuna hata mmoja anayezungumza Kiingereza. Lazima utakutana na mmoja tunazungumza Kiingereza.
Alafu hapa pia nimepata nafasi ya kuangalia biggest languages. Ya kwanza ni English.
Language kubwa ya kwanza ni English, lakini yenye popularity inazungumzwa na watu wengi sasa.
Ni English ambayo ni hapa ni bilioni, hapa ni bilioni.
Inazungumzwa na watu wengi. Bilioni. Sasa kama hivyo manake document haiko sawa kwa sababu Wachina wako bilioni 2.
Bilioni 1 milioni 400, yani ni B. Yeah, inafuata Mandarin Chinese.
Yes, wako bilioni ngapi wanazungumza?
Hapa ni bilioni 1 na milioni 138.
Lakini population ya China inazidi.
English ni milioni 1, ni bilioni 1 milioni 400. English ndo lugha ya kwanza ambayo inazungumzwa sana duniani.
Yes.
Alafu inafuata Chinese.
Unajua kunaweza kuwa lugha maarufu lakini haizungumzwi sana.
Gumzwi.
Lakini kwa mfano Kichina na Kihindi kinaweza kuwa kinazungumzwa na watu kwa sababu Kihindi umeona, kwa sababu ya population ya watu wa India wanaelekea bilioni 2 huko, China wanaelekea bilioni 2 pia.
Ya tatu ni ya Kihindi. Okay. Lakini mimi naamini Kiingereza bado tuko kiko on top.
Yaani Kiingereza ni Kiingereza tu. Yaani ndio maana wasanii wetu kwa mfano unajua na wasikiaga wa Bongo eti.
Naamini.
Yaani unamkuta Mtanzania yuko serious, Harmonize anajua Kiingereza au yupo Diamond anajua Kiingereza. Kwa sababu wewe hujui Kiingereza ndo utahisi Diamond anajua Kiingereza.
Lakini hata kuna Wakenya wajui Kiingereza. Hata wapo Wakenya na wa Uganda. Tena sio wa Uganda na Wakongo hawajui Kiingereza.
Yes. Kiingereza wa Kongo hiyo sio, yaani Kiingereza wa Kongo watoe.
Na ni kama msanii basi ukisema ni watu watoe, inabidi na sisi tuwatoe Wabongo kwa sababu wanazungumza Kiswahili, ni lugha yetu ya taifa Kiswahili. Kiingereza ni by the way, tuwatoe. Ukisema hivyo Inosb mpaka leo ana struggle kujua Kiingereza.
Actually wale wana Kifaransa, Kifaransa kina kaukubwa fulani hivi na ndio maana
Bado Kifaransa cha ngapi? Kifaransa cha 5. OG.
Yaani Kongo kifupi English hakuna. Sio sana.
Hakuna, lakini mimi naamini kama unataka kuwa msanii ufike mbali, abidi ujue hata salamu tu na kuitikia unako utaka kwenda kwenye lugha za wenzetu wengine.
Yaani English no. Actually Waswahili wanajitetea, Kiingereza bila hela ni sawa na kupiga kelele. Lakini guys, acha tu mtu apige kelele, lakini Kiingereza kina fact yake moja kubwa sana.
Acha tu.
Actually uzalendo ni kitu ambacho mtu anakuwa nacho ndani, yani wala sio cha kumshikia bunduki mtu kwa mzalendo, no, no.
Na hapa ninapoangalia Kiswahili hata namba ngapi hakijafika.
Kiswahili will be just there.
Yaani hata Kizulu ambacho mimi naamini pia Kizulu kimetembea. Hakuna Kinigeria pidgin ile.
Kizulu kinazu.
Nigeria pidgin wanaongeaga ile ipo namba 14 kwenye lugha ambazo zinazungumzwa sana.
Yes. You know why? Unajua kwa sababu gani?
Yeah.
Wako wengi. Nigeria Lagos tu wako milioni 50 plus. Yaani Tanzania nzima iwe Lagos. Kwa hiyo ile nchi na watu 200 plus million. Kwa hiyo actually automatically technically watakuwa wazungumzaji wa lugha ya nchi yao wako wengi. Kwa sababu sisi Kiswahili kinabongwa hapa Tanzania, Kenya na Uganda. Alafu sasa Kenya tunawalazimisha tu Kenya official language.
Uganda yenyewe tunawalazimisha.
Official language ya Kenya wanabonga yani kiserikali serikali.
Ukicheki mapolitician wanapiga zile kampeni zao wanazungumza Kiingereza. Yaani Kenya unaweza usiende school lakini ukajua Kiingereza. Tofauti na Bongo. Bongo mpaka uende shule Kiingereza
Hata Uganda yenyewe tunawalazimisha.
Ila Uganda ni lugha yao official ni English pia.
Kwa Kiswahili ni English, sio Kiswahili.
Yes. Kiswahili ukibongo Uganda unaonekana wewe polisi au afande.
Tunawalazimisha.
Yaani Uganda unajua Kiswahili ni afande na mapolisi. Yes, I've been there to UG. Na napajua sana Uganda. Ukimwambia njoo hapa anasema yes, afande huyu. By the way, wanajitahidi kuzungumza Kiingereza na kwa mfano nimeona shout out to Rayvanny V Vanny Boy kapata tuzo ya sijui kuwakilisha Kiswahili globally. Nimeona interview yake anazungumza, anasema anafoka kabisa.
Actually
Mnaleta dharau na nini, sisi tunapambana huko na nini.
mimi naona pia tuko tofauti sana.
I was like
Nimefuatilia pia kuna tuzo zinafanyika Britain, inaitwa Britain Awards, kitu kama hicho. Ni tuzo ambazo hawaongei Kiingereza wenzetu huko.
Ndio.
Yaani kwa mfano kama leo maybe anatoka wale BTS ni wa Korea, umeelewa eh? Wale BTS wanaenda kuchukua tuzo za British, wanaongea lugha yao, alafu kuna mtu anatafsiri. Mimi I feel like Kiingereza kina umuhimu sana kukijua, lakini the only way pia ya ku make those people believe kwamba na sisi hapa we have our national language ambao we are promoting is to speak our own language. Hata huko tujue Kiingereza sawa, lakini kwenye matukio makubwa abidi tujue lugha zote, tujue Kiingereza na Kiswahili. Tukifika pale stejini, ndio maana Tyla akienda kuchukua tuzo anaweza kaongea hata Kizulu, you know, hey my beautiful, yani anaongea ile pidgin yao kabisa, umeelewa?
Unamaanisha ile lafudhi ya kuongea.
Ile lafudhi.
Ile sio issue.
Lafudhi, lakini si ndo kuna lugha nani, lugha yao kama Kizulu, you know?
Yes.
Na Tyla akienda kupokea tuzo unamwona kabisa anaongea, yani unasema, yani unamuona kabisa anaongea ile lafudhi yao, anaongea hadi Kizulu kuna muda hivyo ku grab attention.
Kugrab attention tu.
Njoo nikwambie kitu, kuna siku nilipata nafasi ya ku check interview ya Jay-Z. Alikuwa anasemaje? I watched yule mwanamama anaitwa Angelique Kidjo wakati ana receive tuzo, nikapenda sana the way ambavyo anaongea lugha yao. Jay-Z anasema hivyo wakati anafanyiwa, yuko kwenye red carpet, ilikuwa ni tuzo za Grammys, wamemaliza. Umeelewa vizuri ya? Sasa jinsi gani ambavyo mimi ningeenda pale stejini ningeongea Kiingereza ambacho wao wanakijua vizuri. Umeelewa vizuri ya?
Kweli, kweli.
Kwa sometimes pia English ni muhimu sana. Mimi ndo maana katika maisha yangu nimepambana nikijua Kiingereza, nikijua Kifrench, hapa sasa hivi napambana nikijua Kichina.
Sasa naweza nikakuuliza vya nini vyote hivyo?
Yeah.
Kwa sababu mi nadhani Kiingereza kinatosha. Ukijua Kiingereza, hizo lugha zingine ni rahisi sana kuzimaster, kwa sababu kuna machat GPT ambapo huyo mtu akizungumza kilugha chake huko, wewe kwa Kiingereza unakiconvert tu kuchap chap chap, unakuwa mnaelewana kirahisi. Yaani English ni global language. Kwa mfano umezungumzia masuala ya speech hapo, kuna tuzo alikwenda kupokea Rayvanny, sijui ni nchi gani, ikafika wakati kwenda kutoa speech, kafika pale kasalimia fresh, afu akaanza kuuliza, "Is there any beautiful ladies out here?" Kauliza ya kwanza, kauliza ya pili, "Is there any beautiful ladies out there?" Yule mzungu akamwambia, "Hey, all here beautiful ladies." Yani unajua hata ile kuna kitu kinaitwa exposure ya kuweza kujua namna gani ya ku control the crowd, kuzungumza nao, na hiyo akili inaletwa na wewe kujua Kiingereza, kwa sababu unaweza ukawa unaangalia vitu unavyozungumza wenzako huko, ukawa unajaribu kuconnect navyo.
Yes. Sasa kitu ambacho ana
Yaani kujifunza kuvuka barabara sio mpaka ugongwe na gari. Unamwona mwenzio anagongwa na gari, unajua ah, kumbe mpaka yapite ndo nivuke.
Sasa ndo nakwambiaje?
Kwa hiyo sasa wanakosa ile exposure wasanii wetu kufuatilia mavitu ya mbele, wazungu wanazungumza nini kwenye interview, kuna vitu gani vinaendelea kwenye game.
Ya mbele. Sasa hicho ndo kimemharibia Diamond. Ndo nakwambia. Diamond kuna muda ana nini? Anaongea Kiingereza ambacho anaharibu sasa.
Yes, yeye tatizo lake ni kwamba anaforce kwanza kuongea Kiingereza ambacho hana, alafu anaforce kuongea accent pia ambayo pia hana.
Yaani anaharibu. Kiingereza ana ambayo hana.
You got me?
You got me?
I came here 2 p.m., 2 a.m., yani saa 2 asubuhi anasema ni 2 a.m. Si unajua kama ile saa 4 unasema 4 a.m. 4 au saa 10 unasema 10. No.
Hivi ilikuwa ni second. I came here second. Hivi kitu kama hicho.
Ilikuwa ni second eh? Yani ilikuwa inahusiana na time, lakini alivyohitaji ile time, yani anamaanisha saa 8 usiku lakini ni saa 2 sijui saa 2, nimesahau hiyo clip, lakini nilisikitika.
I came here second. Yeah, ila ipo.
Lakini anyway.
Wote hata Harmonize hatuwasemi vibaya.
Sasa Harmonize unamuonea Chitoli kule, afu amesema ameishia la 7, tutamuonea.
Sasa nikwambia basi hadi Diamond tutakuwa tunamuonea. Kwa sababu gani? Nikwambie ndio maana turudi pale pale OG.
Tunarudi pale. Lakini we have long way to go.
Kama hivyo basi waongee tu Kiswahili. It's okay. Wasiige hizi nani hizi accent za wengine. Yaani tusiige zile accent za Kinigeria, si za Marekani tusiige. Tuende na Kiswahili chetu vizuri.
Sema tu I come here to take water.
Water.
Aina kwamba I came here to take water and over there on Twitter. Yani mioga nakana waangalia kwanza nyinyi madada. You know, I was like, I went there to the club and I found them and I'm like, what?
I'm like, seriously, like seriously, wewe, like seriously, wewe.
Like serious, nawaangaliaga. Eti. Amakuta you, yani wewe. Unamwangalia.
Sema ona, wataji wa dada wawili tu Tanzania ambao wanazingua big time. Shilole muache kwa sababu tunajua amejiweka amejiweka wazi.
Anafanya comedy. Yani kifupi, ngoja nikwambie.
Wanazingua big time.
Yani sio wasanii tu, mpaka wanasiasa, viongozi, yani kwenye swala la yai ni tatizo. Kwa sababu kwanza hata tunavyofundishwa maskuli kule, yani yai ni wewe ujiongeze. Ndio maana Leonardo comedian ka trend kwa sababu ya Kiingereza, watu hawajui. Kuna mpaka ma CEO mimi nakutana nao hawajui yai mwanangu. Mimi I met one boss kwenye ofisi kubwa sana hapa mjini hapa.
Lakini it's okay.
Afu yule boss sasa, mimi nilipiga slang mbili tatu. Kwa hiyo akaona hivi udogo anizidi, namzidi hela afu anizidi Kiingereza. Naye akaona akitupia Kiingereza. Bosi anachanganya mafaili. Nikasema mimi sina gaibu, nikamwambia bosi hapo unachanganya tense, tuongee Kiswahili tu. Na alikuwa mwanamke by the way. Anaforce kuongea Kiingereza. Why?
Kama hatujui tuache tu.
Kwenye corporate company kubwa.
Kama hatujui, lakini unajua wale kwenye corporate at least sisi tunazungumzia hapa wasanii ambao wanazingua.
Na mimi nikasemaje na wadefend wasanii kidogo kwamba yani mwisho wa siku yani mpaka hata viongozi.
Unajua hata Kenya, mi Kenya nimemshuhudia kabisa Brown Mauzo. Yaani Brown Mauzo hajui Kiingereza straight forward. Hajui, yani nimemshuhudia kabisa, yani kwamba huyu hajui Kiingereza, hajui.
Kenya ndio kuna watu hawajaenda shule. Kwa tufanyeje sasa?
Hapa tatizo ni kuwa tu sisi, yani ni kuwa tu wewe. Jifunze, tuwe real.
Tuwe real tu eh?
Usiige zile accent za wenzako kina Derulo, usiige. Kwa sababu
Na wabongo sasa walivyo, yani kwa mfano ukichapia Kiingereza ndo wafu wafu wanakuja sasa, yani
kama China, unaona China hawajui, anajizungumzia zake broken anavyotaka, you know?
anavyotaka yeye. Kina TMC wanazungumza wanavyotaka, Anazingua zingua inapita.
Kina tae wanavyotaka. Lakini ukikutana na jua afu hujui, mbaya hiyo.
Ila kujifanya unajua English na hujui English ni mbaya sana mura.
Yaani mbaya kichizi. Guys, by the way, tunajiunga sio muda mrefu hapa, sio muda mrefu, ina make sense. Na Black Beats, producer ambaye anafanya vizuri kichizi, lakini pia na kazi zake nyingi sana international artist. So muda si mrefu tunaungana naye. This one is The Cruise EastAfricaRadio, yeah.
Number one.
DJ
45. DJ 45 King.
King
In the mix.
EastAfricaRadio DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits.
Okay guys, we're back again in the house. Mimi na OG Zenga.
We back, we back, we here.
OG anawasema wasanii ambao hawajui Kiingereza. Uzuri leo tuko na Black Ninja hapa.
You know what I'm saying? As we proceed, giving you what you need.
Yeah, as we proceed, no? Black, can you take these ones? Au hautumiagi hizo? Tutakuelewa, usijali.
Nzuri ukibonga unakuwa unajisikia.
OG mzungushe hivi.
Ukiwa unaongea Unajisikia, unaona vipi?
Vinaenda viendi.
Vinakaa humo. Lakini mambo ni moto.
Mambo ni moto.
Mambo ni super. Kila kitu fit.
Sema je, mpaka sasa hivi nakufikiria kitu ambacho umekisema earlier, man. Oh, ukitoka hapo nje OG wewe watakuja kukubonda. Mimi sitokuwepo.
Nice security.
You have security, abi? Okay.
Nice security.
Black Ninja, ni aje mwanangu?
Oh, kama kawa.
Uko poa?
Da, safi sana.
Za kwako?
Bi amani sana.
Yeah.
Hip it hip hop.
Kwenye upendo wa hip hop hapo hapo.
Sasa OG, unaona hicho kiti hapo cha katikati kinaharibu kabisa view.
Why?
I don't know why.
Who put this between my
It's it, eh? Who put that chair between my interview? You know? So Black, tuko tunazungumzia hapo kuhusiana na hii issue ambayo ipo kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao hawajui kabisa Kiingereza wanazingua alafu wanazungumza accent. Nimepatia eh? Au pidgin inakuwa accent inakuwa sio ya kwao.
Yeah. Accent.
Umeelewa eh? Kwa upande wako wewe hiyo iko vipi? Kwa mfano, tukutolee mfano. Juzi kati hapa Mnyamwezi Diamond alienda ilikuwa ni kushoot ile ngoma ya Komasava.
Ilikuwa ni Komasava ile.
Yeah, kuna neno ambalo alizungumza baada ya kusema PM akasema second, something like that.
Yaani kifupi kuna branda ilitokea.
Ilitokea pale ya Kiingereza. So, wewe pia kama msanii, lakini pia ni mtu ambaye pia Kiingereza unakijua vizuri. Mtu chane hapo.
Siwezi sema. Cha kwanza kabisa naweza nikasema mfumo ndo uliowatengeneza wasanii. Ni kwamba vipaji vingi vipo kwa watu ambao hawakupata nafasi ya kwenda mashuleni sana, si ndio? Ndo vipaji vimesimama. Na wale ambao ukifuatilia kwa makini utagundua waliosoma sana hawana vipaji, si ndio? Wale ambao hawajasoma ndo wale watoto ambao unakuta alikosa hela ya kwenda hata kusoma English medium, kufanya vile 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 vile. Kwa hiyo siwezi nikasema nikawaumiza moja kwa moja, ni kwamba sasa je, inakuwaje kwenye sekta ya muziki kutengeneza namna mpya kwamba kama msanii atakuwa tunasema amekuwa confirmed na chuo fulani cha kisanii, tuwe ana short course ya English pale, si ndio?
Language.
Sasa labda BASATA wangetengeneza huo mfumo wao kwamba
Kwani kuna umuhimu wa kujua Kiingereza, Black?
hakuna umuhimu.
Nice question.
Hakuna umuhimu.
Hakuna.
Umuhimu ni kula.
Kula.
Kula na kulala na kumuomba Mungu. Hivyo ndio vitu vya
Kwa hiyo game yetu inafika hivi hivi fresh na Kiswahili chetu tu.
unajua wale mastaa wa China na Korea, si ndio?
Wakina BTS.
Kwa sababu niko exposed kwenye mamedia na nini na masimu makali, naweza nikacheck nikawapata.
Unawacheki. Sasa issue kubwa ni nini? Yaani changamoto inayotupelekea ni kwamba kwa nini tunakiona Kiingereza ni muhimu ni kwa sababu tumetawaliwa na Waingereza. Leo hii Mkongo hawezi akaona Kiingereza ni cha muhimu, ataona French, si ndio? Kifrench kile ndo cha muhimu kwa sababu katawaliwa na Mfaransa.
Mfaransa.
Kwa hiyo sisi tunaona Kiingereza ni muhimu kwa sababu tumetawaliwa na Waingereza. Kwa hiyo ndo maana kwetu Kiingereza ni dili. Lazima na kiwe dili kwa sababu tunajua kabisa hawa ndo watawala wetu, ndo wametutengenezea mfumo, ndo maana Kiingereza ni muhimu. Lakini tunaweza tukasimama kwa Kiswahili, tukaongea tu Kiswahili vizuri na ukapiga madili kibao na ukasogea
Na tukaenda.
Pa kwenye nchi za watu ambao wazungumzi Kiswahili.
kabisa, kwa sababu mdogo ni kwamba Kiswahili sasa hivi kinafika hadi Marekani na sehemu nyingi.
Bro, are you serious?
Mimi mfano nafanya kazi na madada ambao madada na machizi kibao ambao anakwambia natamani nijifunze Kiswahili. Mimi nikiwa labda unatuma kwa Kiingereza, yeye anatuma kwa Kiswahili. Umegundua kitu hapo kwamba mimi nahangaika kule, lakini wao pia wanatamani kuwa hivi nilivyo mimi. Kumbe mimi naweza nikatumia kile Kiswahili na yeye akakifuata kama mimi ninavyohangaika kutranslate kile Kiingereza.
Unadhani wao kujifunza Kiswahili kina faida kwao?
Kina faida kwa sababu sisi tuna michongo. Tanzania kuna michongo, maana kuna vitu vingi vya kutupiga. Kwa lazima wajifunze wao. Sisi hata tukijifunza vipi, wao una kitu gani cha kwenda kuwapiga wao?
Kwa hiyo so unataka kuniambia kwamba unaamini kwamba ipo siku msanii anaimba Kiswahili 100% kabisa anaweza kupata hit song ambazo zinaweza zikamfanya akapiga one man show kwenye nchi ambazo hawazungumzi Kiswahili kabisa?
Ya Malaika. Malaika imefanywa na watu wangapi? Ile nyimbo ya Malaika imekuwa ni nyimbo ya kidunia.
Inakuwa performed ya DBT.
Tatizo ni kwamba mifano inakuwa ni ile ile kila siku ambayo ni ya zamani, alafu ni
Yeah.
No,
mmoja mmoja sana.
Ni mmoja mmoja.
kwa sasa hivi kwa nini kizazi hiki mimi sitoi mifano? Kwa sababu kizazi hiki hauwezi ukapata mziki ule kama si ndio hichi ndio sema hichi kizazi hiki.
Lakini tuko kwenye kizazi hiki tuna kizazi.
Mimi ndazungumza kwenye
You can't ignore it.
Yeah, kweli.
ndazungumza kwa upande wa hip hop, si ndio? Kwa sababu hip hop hii ambayo watu wanaita ni aina fulani ya kingumu nini, lakini tunasema sisi miziki yetu hii hii watu wanafanya performance kule, wakina J Mau Mau kutoka Kenya anazungumzaga Kiswahili anapokuwa kwenye majua anapiga mashow, Nash MC, Nash anaenda Ujerumani, anaenda wapi, anazungumza Kiswahili.
Yes. Sasa kwa mfano Nash anaenda kwenye exhibition, labda maonyesho ya lugha ya Kiswahili, sijui bani kuna agenda iko behind ya yeye
No, sio tu hiyo.
Yeah.
Sio hiyo tu, labda kama kuna ufuati.
kumpeleka pale. Yaani kuna show zile rasmi rasmi, sio show kama vile Afro Nation manini.
No, sema hiyo tu umeiona, lakini Nash anaenda hadi zingine unakuta sio lazima za Kiswahili, zinakuwa ni revolution mission.
Umeshanielewa sasa, inakuwa ni show kwa ajili ya mission fulani.
Sasa kila kitu kipo kwenye mission.
Lakini kuna show zingine just ni for entertainment purpose tu, kwamba watu waruke majoka wale bata. Alafu kuna show zingine zinatengenezwa kama agenda au project fulani ya kuelimisha watu. Kwa hiyo lazima tuchukue mweusi kidogo, wa Kiswahili kidogo, wa Kichina ili kukamilisha mission.
Sema
Sema kwa mfano kwenye upande wa hip hop, wewe unafanya hip hop na umeproduce mangoma kina Nikki Mbishi. Mimi kuna kipindi nilimsikiza Mwana FA na nikamuelewa. Aliulizwa kwa nini ufanye collab na watu wa Nigeria wakati una access nayo, AY yupo karibu, mnaweza mkavuta waya kina P Square akafanya. Akasema yeye akasema kwamba kwa mtazamo wake haoni kufanya hip hop ya Kiswahili alafu ikaenda kuuza Nigeria, kwa sababu kwa mfano akisema nafua dafu mpaka nepi zinakauka. Yaani Mnigeria kuja kuelewa hiyo metaphor au kwa sababu Mswahili mwenyewe kuelewa metaphor tu ya Kiswahili ambayo kaimba Mwana FA ni ngumu.
Ni kesho.
Vipi kwa Mwingereza au mtu anayejua Kiingereza au mtu ambaye hajui Kiswahili kuweza kuelewa hiyo mistari ya hip hop kiurahisi hivyo?
Ndajibu hivi, watu wanachanganya pia. Tunaweza kusema mtu anaweza kashtuka, hey, Mwana FA sio mwana hip hop, ni rapper, si ndio?
Yes, rapper.
Na hip hop sio kuchana. Hip hop ni kuishi, yani ni kuwa katika ndo na hapo hapo sasa mtu anayechana katika utamaduni wa hip hop tunazungumzia sio mimi naenda hivi, mimi naenda vile, tunazungumzia content ya revolution, kwamba mfano leo hii kuna labda ngoma inaitwa Afrika, si ndio?
Sasa si tuzungumzie hip hop katika engo ya kuchana, tuzungumzie katika
Ile hisia inayopatikana kwenye ile nyimbo, Nigeria na changamoto nayo anazo zile zile ambazo mimi nazipata hapa Tanzania na sehemu zingine nyingi. Na mfano mdogo naweza nikasema kuna ngoma nilitoa inaitwa The Power of Love, si ndio? The Power of Love ni kwamba nilimchukua mtu wa South Africa, mtu wa Kameruni, mtu wa France, si ndio? Laubi na mtu wa Marekani na Mtanzania, wa Tanzania wengine hapa, lakini tukashare the same feeling tunasema.
Unajua kuna miaka ya nyuma Konibeli, kuna kundi lilikuwa linaitwa Makoma.
Makoma.
Nadhani hakuna familia, sio zote, lakini kuna familia nyingi sana Tanzania zilimiliki ile album ya Makoma.
Onotana
Gudunamo. Mpaka kuna familia moja ya marafiki zangu ambao ni Waislamu walikuwa na ile CD, walikuwa na ile VHS. Lakini tulikuja kugundua baadaye kwamba wale majamaa kumbe wanaimba kwaya.
Yeah, ile ni kwa
Umeshanielewa? Sasa mtu ku vibe, tulivibe kwa sababu ya melodies na beat na nini, lakini hip hop mtu anachana, hakuna melody, unamuelewa vipi?
Yeah, melody beat. Hakuna melody pale.
Ni kwa sababu
Na beat za hip hop pia sio danceable
So dance.
naweza nikasema hivi, ni kwa sababu hauna hisia na hicho kitu.
sana na nini.
Kila kitu wewe kinachokufanya. Mimi mfano wewe kitu ambacho unakielewa mimi sikielewi.
Utakuwa ni kitu ambacho uelewi.
Wewe mimi naweza nikaenda club, mimi naona watu wanaruka, mimi naona kama dunia nyingine. Sielewi kitu. Ndio na yani ndio hicho nilichokuwa nasema kwamba kitu ambacho wewe unahisi hip hop uielewi, na mimi
Kwa are you on my floor sasa?
Yeah.
unachokipenda wewe mimi sikielewi.
Yeah.
Sio hip hop sielewi, ile lugha.
Na nasema mfano. Licha ya lugha tunazungumzia
Kwa sababu umesema kwamba inaweza kuwepo connection ya feelings.
unajua tunapozungumzia tunasema art ya kinafsi au the soul, the art of soul, yani kwamba hatupati, tunanena, yani tunakutana kwa frequency. Kwa sisi wa sound tunasema frequency, yani kwamba ndahisi tu wewe unazungumzia kitu fulani
Unazungumzia shida.
Yeah, sure.
kulingana na tone unaoitoa, si ndio?
Kwa sababu kwa mfano mimi Sarkodie na force kumuelewa Sarkodie. You know I love hip hop na naua na force kumuelewa, lakini nikisikia chomara kitodebe, yani nashinda kuelewa sasa jamaa hapa anaimbia mpenzi, anaimbia shida, anaimbia club, Anaimbia labda, you know what I'm saying?
Hata mimi Sarkodie na force sana kumuelewa. Yeah.
Kuna mziki unaupenda ambao uko ndani ya moyo wako, unajikuta unatenganisha frequency mbili tofauti. Na uwezo ukawa na frequency mbili zote katika ubongo wako. Yaani kuna kitu kikiwa unakipenda kitakuwa juu, kina vingine vitakuwa chini.
Black anajaribu kutumia vocabulary ili kuniacha.
Sema mimi
Frequency. Umeona wabongo? Wakiona point kama anaanza anakupa vocabulary ili uchanganyikiwe. Frequency achana nazo by the
Basi tunasema ni kwamba tunasema mivutano, tunazungumzia ile mivutano ni kwamba mimi napenda hip hop na R&B. Ninapoisikia afro pop sijui nini, sio kwamba naichukia, ila si hainiingii ndani ya moyo, si ndio?
How we feel. Yes.
Yote ni kwa sababu kila kitu unachagua, yani katika kichwa wewe ndio unachagua vitu gani viingie, vitu gani vitoke.
Sasa uone kwamba tukikomana Kiswahili watachagua wachache sana.
Sijazungumza kwamba watu ni unaweza ukafanya ukatumia lugha yoyote ili mradi kuwa kazi msanii.
Kusend the message.
Mimi sisemi hii kwamba watu watumie Kiswahili tu peke yake. Hapana, mimi niko nazungumza ni kwamba watu ambao wanaifasiri tofauti hip hop kwamba labda ni ngumu sana mtu anashindwa kuielewa. Haina ugumu. Issue ni kwamba watu waliotangulia, nasemaga kile kizazi cha kwanza kilichopokea huu utamaduni ambao ni kaka zetu, walifeli sehemu ndogo. Walifeli ni kwamba kuwaambia watu wanachokifanya ni kitu gani. Wao walisema sisi tunachana nini, wengine wakapewa majina wanafoka foka, wengine wagumu sana, ngumu kumeza, na wenyewe wana fly wanaruka tu. Sasa jamii ndio ikaamini ndio hicho kitu.
Yeah.
Bongo Flava, watu wao waliopokea walianza kaitanguliza kwamba hichi ni kitu fulani. Kwa maana mnanda walijitambulisha, mchiliko walijitambulisha. Sasa mabraza wetu hawakupata hiyo time, wao waliact kama maniga, wakawa vile, watu wakaamini ile ndo hip hop, kukaa kistaili ile na kuwa vile, lakini hawakuambia hip hop ni nini, kwamba hip hop ni utamaduni na mtamaduni huyo atakaa hivi, atavaa hivi na atafikiria hivi. Si ndio?
Okay.
Ya kwa kaka zetu ndo maana ambao leo hii nikikwambia mwana hip hop utanitajia mwana FA, utanitajia AY, utanitajia nani. Lakini hao wote sio wana hip hop. Tukizungumza katika ile fasili ya utamaduni wa hip hop, lazima tuwe tuna MC. Sasa hao wote ni marap.
Hakuna MC.
Hakuna MC.
MC. MC msema chochote.
MC samani. MC ni kwa Marekani ni kama nani? MC. Eti.
Katika fasili hii tunasema ya hawa yenu nyie mnaweza mkasema mtu yule anayeshikilia mic na kutangaza, si ndio? Lakini kwa upande wetu sisi
Mic controller, kwa sababu MC ni mic controller.
My controller, yeah.
sasa upande wetu sisi ile MC yetu ina A, ina E, alafu ina M, MC.
MC.
Sasa MC ni mwalimu au tunasema kwa fasili nyingine ya Kiswahili ni mganaji, mchenguaji. Nasha napenda kutumia hilo na wakila ni kimchenguaji. Yaani ni mtu ambaye ataongoza jamii yake katika na njia sahihi, hatoharibu chochote, hatobomoa, hatotengeneza ubomozi kutenganisha jamii yake. Kwa hiyo yeye ataelimisha tu na kuburudisha kwake kutakuwa kifasili kama alivyokuwa Shaban Robert, si ndio? Ukisikia kufikirika, kusadikika nini na nini, vitu kama vile. Atakufumba, lakini kuna kitu atakipeleka pale. Mohamed Seif Atibu wale wasakatonge, kuna mashairi ya mapenzi mle, lakini ataizungumza huwa kifasili fulani, sio kuileta kama wanavyoileta hawa watu wa Bongo Flava mpaka mtu unabidi uzime kidogo, unaona hapa zima.
Okay. Okay, so sasa hivi hip hop unavyozungumza unaonekana una uelewa mkubwa sana na muziki wa hip hop, you know? Sasa hivi hip hop ni kama hip hop ya Africa, tuzungumzie Africa. Ni kama imelala fulani, kwa sababu mimi ukinitajia nikikwambia unitajie hapo, wewe utakuwa unajua kwa sababu unafanya nao kazi. OG nikikwambia unitajie wana hip hop wa Afrika watano tu. Mimi najua utaishia watatu. Uongo uongo. Najua utaishia watatu.
I will try kwa sababu kweli ni tatizo.
Ni tatizo.
Kuna Black Bones, Sak D,
Si unaona?
yule Msauzi, ST nani, yule na vinywele hapa Nasty C,
Odumo Black. Nasty C. Tunaona kutafutwa sana.
wa kutafuta,
Hatuna hip hop ya Afrika.
FDQ.
Mimi naweza nikasema hivi. Hip hop ni universal.
Hatuna nini?
Hatuna hip hop ya Afrika na wala hip hop ya Marekani.
Oh.
Hip hop ni hip hop.
Haipo.
Hauwezi kuongeza kivumishi wala kipashio kingine mbele.
Lakini kuna wale ambao wanafanya hip hop Africa, huwezi ukawa.
Au tunasema kwamba ni rap music. Tunasema African rap music ambao sasa itakuwepo, ndo unaweza ukanitajia watu kama wakina nani au uliowataja.
Kweli.
Tunapozungumza hip hop,
Kwa sababu marapa hata yule nani wa FM Academy nini anaweza kuwa ni rapper pia.
kwa hip hop,
Kwa sababu si kufoka foka tu.
Tukufoka foka.
Si ndo kurap kwa maana ya kufoka foka, tofauti na UMC ni kuganda.
Ni uganaji. Kiswahili chake ni uganaji. Kufoka tulionekana walionekana wauni mbele ya wazazi wakaambiwa mnafoka.
Jasho kimekushuka teremuka, kwa hiyo hapo unafoka.
Lakini hatuna hip hop ya Afrika wala ya Marekani wala ya China. Tuna hip hop tu.
In general.
Kwa hiyo hip hop yenyewe hiyo hatuzungumzi kwa hapo, tunazungumza hata machata, watu wanaopuliza ni wana hip hop.
Graffiti
Mimi, I'm sorry, Black. Mimi naomba niende kinyume kidogo na wewe. Tungekuwa tuna hip hop ya dunia nzima, that means hata kwenye zile categories za tuzo basi kubwa za dunia kama Grammys, kusingekuwa na category ile ya best na nile best labda mwana hip hop bora
wa Afrika.
Wa kwanza sio nini nini.
wa Afrika au mwana hip hop bora labda wana nini nini wanawekwa tu akina Kendrick Lamar, kwa nini huko Afrika waweki?
Hiyo BET pia ina changamoto kama ambazo media zingine pia inakutana nazo, si ndio?
Okay.
Hiyo pia kuna watu kama wakina KRS-One na mabraza wengi, Big Dad Rakim na watu kibao wanaoikosoa pia kule.
Yeah.
Yaani wale pia hawajaelewa hiyo hip hop iko vipi. Ndio maana nakwambia the real hip hop is not in radio, si ndio?
Wanakosolewa kweli.
Wala sehemu nyingine. Wao kule Wamarekani wanasema kwamba wao wanachokisikia sio hip hop, wanasikia ni biashara ya watu, si ndio?
Oh.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu kuzungumza kwamba hip hop ya kweli ni hip. Hip hop ya kweli hautoisikia popote zaidi ya kwenye mdomo wa MC, ambao kama hivi mimi ndo nakwambia kwamba hip hop ya kweli iko mtaani. Na mwana hip hop ni yupi? Ni mtu yoyote ambaye anaweza akaishi katika nafsi ya ukombozi na kuamua yeye kwamba yeye ni kwa ajili ya jamii yake. Anaweza akawa ni mchata, anaweza akawa ni fashionista ambaye anakubali kuwa katika misingi ya kijamii.
USA kuna MC sasa hivi.
USA tuna MC wengi sana.
Hawa walioko juu sasa hivi mtajie MCs kwa sababu umesema kuna rappers na MC.
Wako juu na hisi. Wapo wengi. Tuweke hapa MC Lyte jana katoa ngoma, ni mkongwe lakini bado dada anafanya vizuri.
Light.
Si ndio? Queen Latifah, nazungumza kwa madada sana sasa hivi. Umwache huyo KRS-One still MC yuko pale.
Yeah.
Si ndio? Haya.
Nicki Minaj ni MC?
Hapana. Rakim yuko pale.
J. Cole,
J. Cole naweza nikamweka katika hicho kipengele lakini pia simweki.
Kendrick.
Kendrick sio MC, ni rapper. Si ndio? J. Cole ni rapper na rapper, lakini wako wengi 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 sana. Wakina Ras Kass.
DMX alikuwa ni MC, alikuwa ni rapper.
DMX MC.
Oh.
Nitamweka kama.
Was not a rapper
Yani unajua imeanza
because alikuwa na bad influence. Umesema kwamba hip hop MC manake anazungumza positive stuff.
Bad influence kama ipi?
Positive, yeah.
The man was talking about drugs, the man was talking about some violence kind of
Kama ipi? Kwa
Yeah.
stuff.
mfano ngoma gani kama ipi? Ngoma za DMX?
Literally I can't mention it one by one, but some of verses zake alikuwa
Yeah, okay.
Yeah.
Verse zake. No, DMX hajawahi kusema hicho, sema ni kwamba alikuwa ni mtu mwanga wa hicho kitu. Yaani ni mtumiaji lakini hajawahi kukisema hicho kitu. Na hii ni kwa sababu yani ni mtumiaji lakini sio hajawahi kuzungumza katika nyimbo zake.
Umemwelewa kwa nini alichosema? Kwenye game yake.
DMX. DMX huyo?
DMX naweza nikamweka hapo kwamba alikuwa ni mtumiaji wa hayo zake.
Kwa he was the good influence manake utakuniambia.
Yeye alikuwa yani anaweza kaa ni mtu ambaye anajichoma visu lakini anasema sichomwi ndugu zangu huku chini mimi mnanipiga visu lakini nasema hapana.
Oh, okay, now nimekuelewa.
Si ndio? Umenipata eh?
Yes, yeah.
Lakini yeye ndo anajiathiri yeye mwenyewe.
Okay. Ja Rule.
Ya unaambia watu waende mbinguni afu unafanya mambo mengine.
Aya, lakini yeye hatumkuti. Lakini sio mbaya, tunasema mchizi si alitupeleka tu fresh.
Ja Rule.
Hapana, sio MC, ni rapper.
Jay-Z.
Jay-Z ni rapper.
Jay-Z is an MC, bro.
Nas.
No. Nasi pia na ndamweka kama rapper.
Oh man.
Ah, basi mimi niko tofauti sana na perspective. Mimi nilikuwa I don't know. Mimi ukiniambia Nas ningesema MC.
Kwa sababu unajua kuzungumzia mapenzi na kuzungumzia bia haina maana kwamba unafanya vitu si vibaya.
Yeah.
Kwa sababu bia zipo, wanawake wapo, magari si mavyeni yapo, mabunduki pia sometimes yapo kama ukiyataja.
Yeah. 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 Hapo. Kanye West alikuwa ni nani?
Si
Kama ndo hivyo basi.
Kanye West na
Yani wote ambao tunasema commercial, yani ni kwamba muziki uliochukuliwa na ukapeleka katika, yani unajua ilikuwa hivi mwanzoni wao walipokuwa wanaandika mistari, si ndio? Wanaandika mistari, tunazungumzia sasa miaka 80, si ndio? Ni kwamba MC alikuwa anaandika mistari kwa ajili ya jamii. Ikaja miaka ya 90 hapa zikaja issue sasa tunasema za washikadau, wanakuja, oya, hebu andika Ngoma ambazo zitakuwa ni 1 2 3 4 5 ili tu na wewe Sasa huwezi ukawa MC kama una agenda kwa ajili ya kitu fulani.
Unapewa agenda kabisa.
Ni kwamba sasa MC pia alikuwa anajitenga na baadhi ya watu ambao hawaendi sawa na jamii. Si ndio? Ndio maana leo una hata hapa wapo kuna mtu ambaye unategemea labda usikie collab kati labda ya Nash MC labda na mtu fulani, lakini mbona sijai kuliona hili? Ni kwa sababu yeye pia anajitenga na ule mtu, kwa sababu tayari ule mtu hayupo huku ambako mimi nipo. Ni kwamba ndio ile nasemaga kuku anakaa na kuku, si ndio? Panya anakaa na panya.
Aya, sawa.
Okay, sasa.
To fast forward na muulizie hili swali Rich Msafi pamoja na Pure Magic.
Okay.
Do you think media zinaionea hip hop?
Mimi sifikiri hivyo. Sema ni kwamba hazielewi tu hip hop, ila haziionee hip hop, hawezi kuionea. Sema ni kwamba hawaielewi hip hop. Hicho tu, lakini sio kwamba wanaionea hip hop. Hip hop hawezi kaionea kwa sababu yenyewe ishajitosheleza na ishamaliza. Kila kitu kiko vile. Ni sasa kusema kwamba eti wewe unaionea dini. No, siwezi kuionea dini mimi. Ila ni kwamba wewe ndo unaionea, yani ni kwamba Wewe ndo unakengeuka.
wewe ndo unakengeuka.
Hip hop iko pale. Sema ni kwamba wewe wenda uijui hip hop ndo unaizungumzia ila uielewi hip hop. Sasa unapoizungumzia utaizungumzia vibaya, afu itawafasiri tofauti jamii ya wana hip hop. Mwisho wa siku watachukuliwa kama ni watu fulani ambao hawajui kwenda sawa na soko, hawajitambui, hawapati hela.
Wana hip hop, sorry kidogo kwa beli huyu kakaja kakaisema yangu sana. Anasema wana hip hop, hii kauli nimeshaisikia a couple of time. Mimi nilikuwa na show ya hip hop. Nikawa naambiwa unazungumzia hip hop hujui na nini. Kwani kuijua hip hop, yani ujue historia au kujua hip hop unamaanisha nini? Because mimi naijua hip hop kama ni tamaduni fulani hivi ambayo ndani yake ina mfumo fulani wa maisha, ambapo ndani yake pia kwenye mfumo wa maisha kuna hiyo sasa inaitwa rap, ambayo ndio imeintroduce hata hiyo hip hop kufahamika zaidi. Kwa sababu kwenye hip hop kuna nguzo tano, ambapo nguzo kuu sasa ambayo imebase mostly tunaijua sisi ndio hiyo ku rap.
Na nilikuwa nasema sawa, lakini umezungumza kwamba lazima ujue history. Unapo si ni Mkristo au mimi ni Muislamu, si ndio? Lakini ukisoma vitabu vyote vya dini tunaanza na history ya kile kitu. History ndio kila kitu. Si ndio? History ni msingi wa kujua kitu. Lazima ujue historia ya kitu ili uweze kukizungumzia. Hip hop lazima uijue mwanzo ilipo imeanziaje na dhumuni lake na sababu za kuwepo kwake. Alafu pia lazima wewe sasa ujue unaichagua kuendelea kuizungumza katika hisia zako. Kwa sababu kama sio lazima uwe uipende hip hop, si ndio? Lakini je, unaichagua kuizungumzia hip hop? Kwa sababu kama hujachagua kuielezea, hautoielezea vizuri. Mimi ni mwalimu, si ndio? Ni mwalimu wa music. Nikizungumza kuhusu muziki maana nitazungumza vingi kwa sababu nimechagua
Kwa kwenye hiyo angle.
Si umenielewa? Kwa hiyo kama hujachagua ni ngumu sana kuelewa kitu. Kwa hiyo kuna vitu utaviacha, ndo ambavyo hivi vitu vinafanya leo hii labda wakina Nikki Mbishi wanasulubika kwamba wao wanawezekana wanaishi maisha mazuri tu, ila wanasulubika kwenye mitandao na kwenye jamii ya watu ambao hawaelewi kwamba wanaonekana wao ni mijamaa fulani ambayo haiendi sawa na wakati, haipati hela, lakini hujui mtu anaishi vipi nyumbani, analipaje, anaishi maisha yake, lakini yote ni sababu ya kitu hichi kimoja, watu walioipokea na kuizungumzia hicho kitu anachokifanya yeye. Mfano wangeipokea wangesema hip hop ni matajiri, maki mpaka leo hii mimi hapa ningetua ningeonekana mimi ni doni.
Okay.
Yes.
Na ni miaka 51 ya hip hop, unajua eh?
Yeah.
Yeah, mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa 51.
51 years.
Yeah, big shout out to DJ Cool Kitty by the way.
Long time.
You know, yeah, so tuzungumzie project zako. Kwa nini umekuwa unawashirikisha wasanii tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti?
Ni kwa sababu nahitaji kupata soko pia upande wa pili kwa hao wasanii, si ndio? Kwa sababu pia kuuza bidhaa ambazo ni kipaji chetu ni muhimu ili kuendelea kuishi, si ndio?
Market.
Ya, kwa lengo tunatengeneza soko afu pia tunatengeneza mahusiano mazuri ambayo leo hii labda namkutanisha Essence yuko New York, si ndio? Anafanya kazi na Kado Kitengo labda, si ndio? Unakuta Kado Kitengo kule Marekani hajulikani, si ndio?
Very big.
Lakini mpaka sasa hivi naweza nikakwambia ni kwamba ukienda Bronx Eneo analokaa Essence, kwa sababu ana kijiji chake, tayari wanamjua Kado Kitengo, tayari wanamjua labda Stan Limes, si ndio? Wanamjua na nani wakina Niki wanawajua pia, kwa sababu wanaangalia zile namba, huyu mtu ana namba kubwa sana. Kwa hiyo yote ni kubadilishana hadhira ili tuweze kubadilishana, tunasema hivi vitu.
Okay. Oh, okay. So mpaka sasa hivi ni wasanii wangapi ambao umewakusanya kutokea nchi tofauti tofauti?
Mpaka sasa hivi ni wengi, kwa sababu katika album nilizozitoa na sasa hivi natoa hizi tukusa joint ni cypher ambazo nakuwa nazifanya na pick tu kwamba hapa ni Marekani, kwa sababu na ile na jamaa zangu wengine wawili watatu kule naangalia, wananiambia bwana kuna msanii huyo hapa. Hata kutoka France unaona anachana ki French, lakini unaona huyu mzuri na watu wake watanisaidia. Kwa hiyo unajikuta namuweka katika joint na tunafanya hivyo. Lengo tusogee hivyo hivyo kuendelea kutengeneza soko pia kwa mataifa mengine.
Okay.
Connection gani zipo kwenye pipeline za msanii mkubwa kabisa ambao utakuja kutusurprise kwamba oya?
Kitu ambacho watu walikuwa wakijui kabla ulimzungumzia DMX, si ndio? Mimi unajua DMX ilikuwa ni kidogo kufanya naye kazi kwa sababu nilikuwa nimepiga beat. Ile beat nikasema ngoja nichukue video hii nimweke DMX. Alikuwa kama anaabudu hivi. Afu ni mtagi. Akawa ameni DM akaniambia bwana hebu nitumie ile beat, na nikamtumia kabisa lile beat, na akaniambia okay, akanitumia na maandishi kwamba na niko naandaa sasa hivi nimelipenda na natakiwa nilifanyie kazi.
Wow. Do you have those messages?
Ilikuwa ni muda sana.
Ah, kwa ni muda sana.
Niliposti katika kurasa zangu. Ukiacha hiyo, mimi Eric Simon kama unamjua. Eric Simon mimi ashani DM. Eric Simon watu hawajui. Eric Simon huyu wa Def Jam ambaye amefanya kazi na Redman na nani, amenipa drums kit na vitu kibao.
Yeah, Def Jam. Yeah.
Ukiacha Eric Simon kuna P-Rock ambao
Sorry, taratibu kwa drums kit ile ya kupiga piga hivi au nini?
Drums kit ni vitu vyote anavyotumia yeye kutengenezea beat, maana kiki, drum set zote zile anazofanya.
Plug niseme sio.
Tunaweza tukazungumza, wewe ukasema plugin, lakini mimi nasema ni drums kit.
Okay.
Ni vitu na kwa Kiswahili tunasema kama vitwangio
Vitu angio.
Oh.
ambavyo wanavitafuta hawa Tanzania sasa hivi.
Okay. By the way, kuna watu huku kwenye message.
Wow.
Huyu anasema hivi, naomba nisome message moja tu. Anasema hivi, K Dot is an MC. Ase kijana anakosea. Alafu kwa kujiamini sana. Kendrick said we're gonna be all right. Martin JR from Ubungo, Dar es Salaam. Anasema Kendrick yeye ni MC.
Huwezi ukabishana na mtu pia.
Kila mtu na opinion yake.
Kwa sababu mimi nilivyosema sio kwamba ni Mungu nimemaliza.
Messi na Ronaldo nani mkali?
Mimi nimemaliza kwa upande wangu na ninachokiamini mimi kwamba
Kwa opinion zako lazima tuheshimu mawazo yake.
Yeah.
yeye naye akisema hivyo sio mbaya.
Yeye ana MC wake ameamua.
Yeye aseme hata mara 500, mimi nitasema is not MC, si ndio? Kwangu mimi nitasema hivyo, na kwa ninavyojua mimi hip hop iko vipi. Yeah, kwa hivyo.
Okay. So mimi pia kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kujibu alafu nikakisahau, sasa hivi kimekuja tena. Mimi I feel like Kiingereza pia kina umuhimu sana kwa wasanii wetu wa Tanzania, big time, you know?
Kina umuhimu.
Yaani big time, kwa sababu we can't go there kupenya kwenye international market bila sisi huku wenyewe kujipambania kwenye Kiingereza. Mimi I feel like wasanii wetu wa Tanzania we need to stop faking that we know Kiingereza to the masses wakati tunakosea and we don't know Kiingereza. Yaani tuwe tu kama Shilole, mimi I don't know, I need to learn ili wamfundishe ajue, you know? Yeah.
Na ili tusikucheke kwa sababu ukijifanya unajua na ukujui tunakucheka.
Ili tunakucheka. Ndio umechekesha kabisa.
Wewe ujifanye hujui, tutakuwa na hausi ajuagi huyu hamna noma. Ila ujifanya goddamn, don't call me, call me lover boy, don't call me.
Don't call me.
Don't call me lover boy, don't call me, call me.
Ah, lakini call me sawa, si kwenye kuimba.
Don't call me lakini.
Mimi juzi ile nilikuwa nasemaje, kuna this friend of mine ni mzungu.
Don't call me, call me, call
Aliniambia hivi, kwa nini wa Afrika mnapenda kusema ask ask baada ya ask?
me.
Umeelewa? Yaani sisi tunapeleka K mwanzo, tunaanza na K ndio tunakuja S. Umeelewa?
Axe.
Ask ask baada ya ask. Yaani tuanze na S. Umeelewa? Nikaenda kwenye ngoma ya ile ya I'm all the way up. Unaona? Kuna verse ya Fajo pale.